Ambao wanastahili kuwa na vitambulisho hivi machache, wengi ambao nafikiri mkuu wa mkoa ameshatoa ufafanuzi vizuri. Makundi haya ni kama ifuatavyo. Kuna wafanyabiashara wadogo wadogo kwenye masoko, wale wanauza nyanya, vitunguu, michicha na mambo mengine. Lakini kuna waendesha bodaboda, wachoma mahindi, mamalishe, wakaanga chipsi. Usiku unapita kwenye vibanda kule unakuta watu wamekaanga chipsi, wameweka mishikaki, au wote wanastahili kuwa na vitambulisho. Lakini tunao wauza matunda, mboga mboga, dagaa, samaki, miwa, pweza, uji, maziwa, sambusa. Wakati wa usiku na stendi wanapanga vitu vya namna hiyo. Lakini tunawauza karanga, wale wanaopita mtaani chik, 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 chik. Karanga karanga za kuonja na kikapu, huyo naye anatakiwa ametundika kitambulisho chake. Tunao wale wanaouza vocha za simu, tunao wanaosha magari, tuna mafundi saa, tuna mafundi simu, wanaotembeza bidhaa za mikononi, yani wauza urembo, anakukuta anakuambia nataka nikusafishe miguu yako, kucha, kupaka rangi, watu wa aina hiyo. Lakini tunao wauza kanda za video na CD, tunao wanaoingiza nyimbo kwenye kadi, na wale wanaokatisha tiketi kwenye mabasi, yani wa mawakala wa mabasi kwenye daladala, vipanya. Lakini kuna wapiga debe, kuna wachoma mishkaki, waziba pancha za matairi, kuna wapaka rangi kucha, wauza kuku, wachinjaji wa kuku na wauzaji kokoto na mchanga. Ukiwakuta sokoni wale watu wanachinja kuku, mtu ananunua kuku anaambia tunakuchinjia 1000, na wenyewe wanastahili kuwa na vitambulisho. Lakini tunawauza madawa ya mbu, unasikia dawa ya mbu, sumu ya mbu, panya, kunguni, mende, hao wote wanatakiwa wawe na vitambulisho. Wauza madawa ya asili, wauza vyombo vya ndani, washonaji, wauzaji wa vyakula vilivyosindikwa, yani wale wanaosindika kwa mfano asali, vyakula vya kukausha, wote hao wanatakiwa wawe na vitambulisho. Wauza mkaa na kuni, wauza maua na miche ile, wanapanda miti ya miche na maua wanauza, wanatakiwa wawe na vitambulisho. Madalali wasio na leseni, wale wanaokupangishia nyumba na kutafutia nyumba guest na nini, wanatakiwa wawe na vitambulisho. Wauza miogo na viazi, waganga wa jadi tunao wengi sana kwenye kata yetu hii ya Ndono, tiba asili, wanatakiwa wawe na vitambulisho. Wauza pombe za kienyeji, wachuuzi wa samaki sokoni na mabandarini kule, unawakuta fukweni kule wana kapu la samaki, hao wanatakiwa wawe na vitambulisho. Lakini tunao wachongaji na wauzaji wa vinyago wasio na leseni, mafundi seremala, wasukuma mikokoteni, pamoja na washonaji na mafundi viatu. Hao ni baadhi tu, lakini kuna wengine wanyamakazi wanaolima kwenye mashamba, vibarua, pamoja na wanaofanya kwenye miradi mikubwa kama ya maji, barabara, wote wanatakiwa wawe na vitambulisho.